Huwezi kuingia kwenye Ukumene movement, umoja wa Wakristo duniani, kama wewe si muamini wa nini? Wa utatu. Sasa Mkristo ambaye haamini utatu anaitwa kikundi cha nini? Cha kizushi. Kwa hiyo Mwankemwa yuko sahihi, sababu neno heretic ni mtu yeyote ambaye anataka kuabudu Mungu akiwa huru nje ya madhehebu. Ile kitu iliwazoofisha, inaitwa great disappointment au tikisiko kuu. Watu wengi kweli walirudi nini? Nyuma.
Kama tumedanganywa, tuliambiwa mwisho wa dunia Yesu anakuja afu Yesu hajaja.
Ehe. Sasa wajanja kwa walivyochunguza ule unabii wakagundua unathibitika kibiblia. Shida ni William Miller kupanga nini siku. Kuna nimesikia Mwankemwa anasema kwamba Sabato ilianza sababu ya mapinduzi ya nini? Ya viwanda. Huo ni uongo. Sasa nitaonyesha kwamba hapo Martin Luther alikuwa ni mpinzani wa Papa. Na Mwankemwa anamtetea nani? Papa. Kwa hiyo Mwankemwa ni mwasi.
Okay.
Martin Luther akifuka hapa hivi atamfukuza Mwankemwa. Sasa huo unabii anaujua Mwankemwa.
Kusema kwamba misingi ya SDA, misingi ya Wasabato imejengwa katika uongo, kwa sababu kulikuwa na movement ya watu kusubiria siku ya mwisho, Adventist. Ya wale watu walikuwa wanaitwa Adventist, walikuwa wanasubiri Advent, maana yake ujio wa Yesu kwa mara ya pili, na lile jambo alikufanikiwa. Kama tu vile tunavyoambiwa jamani, ni siku ya mwisho. Sasa hiyo ilikuwa ni siku ya kufika Yesu kuja kufanya unyakuo, lakini haikutokea. Maajabu yake lile kanisa likaendelea. Mwalimu hapo akasema bwana, kuna mambo baadhi yalipotoshwa katika ile video, katika lile somo tulikuwa tunalifanya na Mwalimu Daniel Mwankemwa. Kwa hiyo sio mbaya leo tukiliweka sawa juu ya hilo kwamba kwanza, je, misingi ya Sabato uwazilishi wake haupo katika uongo kama hivi tunavyosema kwamba watu walidanganywa, jamani subirieni siku fulani siku ya mwisho, na hiyo siku ya mwisho haikutokea?
Okay, cha kwanza asante kwa maswali hayo, na pia nimsalimie ndugu msikilizaji wetu. Na msalimu katika jina la Yesu kwa aliye Mkristo.